Ni somo lingine, na leo njoo tuangalie kitu kinaitwa filtering. Filtering maana yake ndio nini? Tunataka tuchakachue au tu analyze zile data, maana yake tutoe data ambazo tunazihitaji katika mfumo ambao tuna uhitaji. Upo eh? Twende. Kuna mtu ananiambia CSV kwangu mimi mbona ifunguki? Hakikisha CSV yako iko sahihi, na hakikisha tumesema lazima kabla hujaingiza CSV lazima u change mode kutoka mfumo wa kawaida kwenda kwenye mfumo wa nini, wa CSV. Kwa lazima uandike .mode CSV. Upo eh? Tuende kwenye somo hili. Leo tunasoma filtering, inahitaji umakini kidogo, ila sio so, ujue soma database sio gumu. Mimi nitaandika CMD. Kwanza kabisa kama kawaida tutaingiza database yetu ndani ya program, tutaiambia program isome database yetu. Kwa mimi nitaandika SQLite 3, kisha nitamwambia ni wana nk.db. Kimwambia enter, ataingia katika nini, database yetu. Kinachofuata tumechukua jinsi gani unaweza ukaonesha data zote ambazo ziko ndani ya faili ambalo au database yako ambayo wewe mwenyewe unahitaji. Nyota, nimemwambia select zote, kisha nitamwambia kutoka katika nini, katika DB yangu ambayo ni NK. Hapa nakusudia table ambayo iko ndani ya wana nk.db. Nikimwambia run atatoa zote hizi. Sasa mimi sitaki hizo zote, nataka labda aniprintie row za mwanzo tu kule juu, au row 10 au 5 au 6 au 7. Njoo tuangalie tunafanyaje. Mwambie select tena. Utafanya nini? Baada ya kumwambia from NK, mpe unachokitaka ambao ni limit. Mwambie limit, andika namba unazohitaji, labda nataka 10. Kwa maana yake atanishushia 10 peke yake za mwanzo. Umeona eh? Nini kingine? Njoo sasa hivi tuweke sharti. Sharti ndio nini? Nimwambie hivi, nionyeshe data lakini kwa sharti 1 2 3. Anionyeshe data lakini kwa sharti gani? 1 2 3. Inakuwaje? Hapo utatumia kitu kinaitwa where. Kodi za leo zinakuwa baada ya uandishi wa kodi zako, mwishoni ndo unaziweka. Umeona limit tumeweka mwisho, hata hiyo where itakaa mwisho. Njoo tuangalie kwa mfano katika lile faili kuna Python, si ndio? Ya, nikimwambia select all, utakuta humu ndani kuna Python, utakuta humu ndani kuna Python, kuna vitu mbalimbali. Mimi nataka nimwambie hivi aniprintie data ambazo zimeandikwa ndani yake Python kwa mfano, au C au unachotaka mwenyewe. Njoo tuandike. Nimetuambia select nini? All. Sasa nikamwambia all zote hizo. Katika nini? From jedwali ile hapa. Weka sharti, sharti itakaa mbele. Nitaambia where nini? Taja sharti liko wapi? Labda nataka nitumie Python kwa maana ipo kwenye language, ndio? Language sawa sawa, weka unachokitaka, labda Python. Kwa maana yake hivi, ata select, ataonyesha data kwa mujibu wa sharti hili. Funga, umemaliza. Run. Utakuta kaprinti data ambazo zinahusu Python peke yake. Kwa nini? Kwa sababu mwambia sharti liwe Python peke yake. Ninaweza nikahesabu, yeah. Utaambia select kisha count. Simple. Kwa nimwambia select kisha count. Run. Utakuta anaambia Python imetajwa mara ngapi? 540. Kingine nini? Una uwezo wa kuongeza sharti na sharti. Katika upande wa sharti una vitu viwili. Kuna sharti bure, maana yake unaweka sharti moja, na kuna masharti zaidi ya moja, na kuna masharti mawili achague yeye la kufanyaje, la kutekelezwa. Njoo tuongeze sharti na sharti. Tutumie kitu kinaitwa and. Tuna and na or kama Python, hamna tofauti. Nitaambia select nini? Mwambie all from NK. Sharti langu mimi nini? Language iwe nini? Labda Python, Python. And nini? Hiyo hiyo language, no, iwe problem, problem kwa sababu inawezekana sharti mbili katika sehemu moja. Problem iwe nini? Labda Mario au iwe hiyo hello. Nikirun atanitafutia katika hii data, katika hizi data atanitafutia data ambazo kuna neno Python na tatizo lake lilikuwa nini? Ni hello. Run. Utakuta kaniprintia Python data ambazo zina hello peke yake. Take care. Kuna kitu muhimu hapa. Nini? Kama nitakuja nitamwambia kwa mfano select nini? Hapa sinamwambia Python. Hata tuishie kwenye Python peke yake hapa. Nikija nikiandika Python kwa herufi ndogo nikamwambia run, ataniambia hakuna kitu kinaitwa Python.
Why? Kwa sababu umetumia herufi ndogo na Python imeanza na herufi gani? Capital letter. Tuna solve vipi tatizo? Hapa natakiwa sasa ubadilishe kwanza data ziwe katika lower case au capital upper case ili utumie. Tunafanyaje? Je, tumwambie. Tuambia select nini? Data zote katika nini? Jedwali linaitwa NK. Aha. Kisha mwambie where nini? Haijaisha kodi. Lazima iwe lower. Hizo data zenyewe hizo kwanza zifanye ziwe lower, kisha baadaye ndo weke sheria. Kwa lower nini? Language, manake column ambayo unahitaji ziwe sawa sawa C. Take care, katika uandishi utatumia single quotation, usitumie C nini double quotation. Upo ya alama kunukuu, tumia hiyo ya kistari kimoja, sio vistari viwili. Nikirani hivi sasa hii kodi ataniletea data zote ambazo zina language C. Kwa nini nimeandika kwa herufi ndogo? Kwa sababu hapa baadaye manake huyu atatumia sharti hili baada ya kuwa data zote kuzigeuza kwa herufi ndogo. Run. Utakuta kanishushia data zote ambazo ziko kwenye C, lakini wakati kashaziweka kwanza kwenye herufi ndogo. Mwingine ataniambia sasa mbona hapa nasoma ni kuu? Yeye hajazibadilisha hizi, take care. Yeye kabadilisha, tumebadilisha hapa ili tu atuoneshe, ili tu apate njia ya kupitia kutafuta hizi data. Kwa kila data anapoipitia anaifanya herufi ndogo kisha anaiangalia na sheria ambayo mimi nimempa. Nini chingine? Kodi ya kuondosha space katika database inaitwa trim. Katika Python kuna kitu kinaitwa dot strip, unaikumbuka? Huku kuna inaitwa trim. Kwa kama unataka uondoshe space, kama data unahisi ina space, nataka hiyo space aiondoshe, hapo utatumia nini? Utatumia kodi ya trim. Ni hapo hapo ilipo. Hapa hapa. Hapo mwambia where lower sijui nini, njoo hapa mwambie trim. Ndani ya language huku mwambie trim. Kwa maana yake trim maana yake hivi, ondosha masafa kwanza kama data itakuwa ina masafa. Kwa ni kirani itatoa jibu hilo hilo. Njoo hapa tutoe, labda tuandike nini hapa? Hapa tuna C na tuna scratch, nitaambia scratch. Scratch, scratch. Ndio imeandikwa hivyo? Hapa nimekosea R iko wapi? Kwa ni scratch. Nikirani hivi sasa ataniletea data ambazo zinahusu scratch peke yake. Upo? Kuna kodi nyingine katika where unaweza kusema and. Katika where unaweza kusema and na unaweza kusema nini? Tumeona hiyo, unaweza kuambia hapa and. And maana yake nini? Maana yake anakusanya data mbili. And nini? Kama kawaida lower kisha trim. Hiyo trim sio muhimu kwa sababu kwa tuna space, kwa ni lower nini? Kodi ya language hiyo tena sio language, ni problem. Problem sawa sawa nini? Kwa mfano iwe runoff. Taambia iwe runoff. Run off. Ndio nini? Maana yake hivi, ingia humu ndani angalia hizo data, lakini sharti lake liwe nini? Masharti mawili. Kwanza, program iwe scratch na tatizo liwe runoff. Liwe nini? Run off. Run. Utakuta kaniletea row mbili tu ambazo zina nini? Zina hili tatizo la runoff katika somo la scratch. Okay, sharti la mwisho or au. Naweza nikamwambia badala ya and mwambie au. Ndio nini? Maana yake hivi, ataangalia ima hii au hii. Yani ima sharti tatizo liwe scratch, nini lugha ya kutumia, lugha ya coding iwe scratch, au tatizo liwe runoff. Ukirani sasa hivi utakuta majibu yamezidi kidogo kwa sababu kakusanya ima scratch ima tatizo ambalo ni runoff. Kwa utakuta hapa kuna Python, umeona? Katika somo linalokuja tutasoma namna gani unaweka sheria zaidi, na hasa tutasoma pia mambo ya ordering au order rate by. Ni kodi mpya ambayo itatufundisha namna gani unaonesha data kwa mujibu wa ABC. NK Computer Training, be more than professional.